Kila iitwayo leo michezo imekuwa ikisifika katika engo fulani, wengi wametamani kujua katika michezo hiyo basi timu zao zimefanyeje na kupata magoli ya mapema mapema, iwe Yanga, iwe Simba, iwe Azam, iwe Geita Gold, iwe Biashara United, all in all, zote hizo ni timu za hapa Tanzania. Michezo imezidi kusifika duniani kote kiujumla, kwa maana nazungumzia Tanzania yenyewe, Afrika Mashariki, Afrika, lakini pia dunia kiujumla. Mambo ni makubwa kwelikweli katika hatua hapa na pale, na mambo yanazidi kutrend sana katika mitandao ya kijamii. Mastaa hapa wamefanya makubwa sana katika swala zima la michezo, lakini pia katika swala zima la usakata mpira. Sasa siku ya jana mambo yamezidi kuhappen this time around katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Wengi wametamani kujua issue imekaaje kwa siku ya leo, na mambo wametamani kujua yamekaaje katika siku ya leo. Kabla sijakujuza, hakikisha kwamba umemshtua babu, bibi, mjomba, shangazi, mpenzi, ikiwezekana mshtua hata mchepuko mbele nao screen protector yupo nea kwa ajili ya kukujuza ile ambayo imehappen this time around kuhusu masuala mazima ya habari za michezo. Mambo vipi mtazamaji wa channel hii ya Richsports? Sambamba kabisa tuko na Sana Sport kukupa habari ambazo ni ukweli takriban 100% ndio kazi yetu. Sisi tunakupa kitu ambacho chenye ukweli takriban 100%. Hakikisha kwamba umesubscribe kwa wingi, umeshare, umelike, umecomment, hapo utakuwa mjanja kila siku na utazidi kupata habari ambazo zenye ukweli takriban 100%. Sasa twende kazi. Nadhani mnafahamu kuhusiana na ubora wa timu ya mabingwa hapa Tanzania, lakini pia kumbuka ni mabingwa mara 28, lakini pia katika msimu uliopita ndani ya ligi kuu NBC Premier League kuweza kushindwa mchezo hata mmoja, kwa maana walichukua kombe lile na kuonekana wazi kwamba wenyewe ndio mmoja kati ya timu kongwe hapa Tanzania, na kumbuka imezaliwa mwaka 1935. Mambo ni makubwa kweli kweli katika hatua pale pale ninavyokuambia mpaka sasa hivi katika msimamo wa ligi wenyewe ndio wako kwenye mnara, kwa maana nazungumzia wanaongoza. Kwanza ni Yanga Sports Club, wa pili ni Simba Sports Club, wa tatu ni Azam FC, wa nne ni Namungo. Mambo ni makubwa kweli kweli katika hatua pale pale. Huo ni msimamo wa ligi, kwa maana yenyewe ndio wanaongoza sasa hivi katika kila issue zote za hapa Tanzania, ligi kuu inaongoza. Sasa bwana, kila mtu amekaa chonjo kujua issue imekaje. Kumbuka kidogo, ikumbuke kidogo, kuna nadhani nakumbuka mwaka 1998 Yanga Sports Club ndio ilikuwa kwa mara ya kwanza kabisa kuingia katika klabu bingwa barani Afrika na ikatolewa, lakini pia katika mara ya pili tena ni mwaka huu 2022 ambapo Yanga wameingia tena, ambapo timu ya kwanza walicheza na timu ya Zalan FC ya kule Sudan, ambapo walitumia uwanja wa Sudan na ikasemekana wazi kwamba walitumia uwanja wa Tanzania, ikasemekana wazi kwamba ni wasema kwamba ni Zalan FC dhidi ya Yanga, ambapo Zalan kwa nyumbani, waliact kwa nyumbani, lakini pia Yanga waliact kuwa ugenini. Hiyo ni hatua ya kwanza, lakini pia hatua ya pili ambapo hatua ya kwanza waligongwa Zalan wamepigwa 4, kwa Zalan alikuwa na 0 ambapo Yanga alikuwa na 4. Katika hatua ya pili tena ambapo ilikuwa ni Yanga Sports Club dhidi ya Zalan FC katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, ambapo Yanga wakawa na goli 5, Zalan wakawa na goli 0. Sasa hiyo ni hatua ya klabu bingwa barani Afrika ikumbukwe, lakini pia tena ikumbukwe ilikuwa ni Al Hilal, Yanga Sports Club dhidi ya Al Hilal katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, ambapo walitoka sare, ambapo tena mechi ya marudiano ikafanyika kule nchini kwao, anaizungumzia nchi ya Sudan. Al Hilal ilikuwa ni Al Hilal dhidi ya Yanga, kule wakatoka na 1-0. Ndivyo ambavyo mechi ikawa ngumu kwao na wakatolewa katika klabu bingwa barani Afrika kwa mara ya pili katika mwaka huu 2022. Sasa mambo ni makubwa kweli kweli. Mara baada ya kutolewa wakafanya draw zile za kutafuta mechi na wakatupiwa katika kombe la shirikisho. Sasa kombe la shirikisho, kumbuka alikuwa Azam naye akatolewa. Sasa hivi mwakilishi ni timu ambayo imezaliwa mwaka 1900.
35. Kumbuka katika upande wa Simba yeye bado yuko klabu bingwa barani Afrika, na jana tulikwisha kutamatisha mechi kati ya klabu Africain, kwa maana zungumzia Yanga Sports Club dhidi ya klabu Africain. Bwana, jana mechi ilienda katika kipindi cha dakika 45 haikupatikana goli, katika kipindi cha dakika 45 nyingine haikupatikana goli. So means that's why ilikuwa ni goli 0-0. So ile kali imezua gumzo na kutake over like never before. Nilishuhudia by the way kocha Nabi kwenye kiti chake alikuwa kae kwa kutulia, yeye alikuwa anazunguka uwanjani kuwapa information, kuwapa mbinu zote wachezaji wake kuhakikisha kwamba wanatafuta magoli ya mapema mapema. Bwana, Yanga jana wamecheza by the way na kikosi kilipangwa na kocha Nabi kizito kwa kweli, ambacho kikosi hicho kulikuwa kuna Diarra, Screen Protector mwenyewe, kuna Dijuma, kuna Kibwana, kuna Bangala, kuna Job, kuna Ucho, kuna Faisal, kuna Morrison, kuna Mayele, kuna Kiaziz, kuna Kisinda. Katika upande wa sub kuna Msheri, kuna Baka, kuna Mwamnyeto, kuna Romalisa, kuna Mauya, kuna Gadieli, kuna Fardi, kuna Moroko, kuna Makambo. Sasa hicho ni kikondi, ni kikosi cha mauaji cha Yanga dhidi ya klabu Africain ya kule nchini Tunisia. Hii ni kombe la shirikisho bana, goli 0-0. Swali limezua gumzo katika mitandao ya kijamii bwana, wengi wametamani kujua hali ya kocha mkuu upande wa Yanga imekaaje. Sasa kabla sijakujuza, hakikisha kwamba umemshtua babu, bibi, mjomba, shangazi, mpenzi, ikiwezekana mshtua hata mchepuko mbele nao Screen Protector yupo eneo kwa ajili ya kukujuza ile ambayo imehappen this time around kuhusu masuala mazima ya habari za michezo. Kisha kwamba umesubscribe kwa wingi, umeshare, umelike, umecomment. Bwana bwana kocha Nasib Nabi amepigwa chini. Sasa hii ni mara baada ya klabu bingwa barani Afrika kufilishwa na mara baada ya kombe la shirikisho katika hatua ya kwanza napo kufilishwa. Bwana, ikufikie taarifa kwa umma, kocha Nabi ameshakwisha kupigwa chini. So hivi karibuni atarudi kwao. Inasemekana wazi kwamba mechi ya jana aliuza. Yeye ni Mtunisia, kumbuka, nadhani nakumbuka ni Mtunisia, so amekutana na watu wake wa nyumbani. Ikasemekana mechi ya jana aliipiga bei. Sasa hili swala limezua gumzo katika mitandao ya kijamii. Bana, kocha Nabi ndivyo ambavyo anakabiliwa na kesi nzito kwa kweli, na ameshakwisha kupigwa chini, na GSM ameshakwisha kuandika, na rais wa Yanga hapa amezungumzia Engineer Hersi upande wa Instagram, anapenda kujiita kamili _88, na ndivyo ambavyo amepigwa chini. Bana, ndivyo ambavyo kumbuka, ikumbukwe kocha Nabi katika kombe la NBC Premier League hapa Tanzania alihakikisha kwamba Yanga basi unbeaten katika swala zima la kuchukua kombe, lakini pia magoli ya mapema mapema. Ndivyo ambavyo katika hatua hapa na pale, katika ushindi mzito uliopatikana katika upande wa Yanga kipindi kile ulikuwa ni mzito kweli kweli, ambao ulizua gumzo na kutake over like never before. Ndivyo ambavyo mambo ni makubwa kweli kweli. Ndivyo ikufikie tu kocha Nabi sasa amepigwa chini. Bwana, mtazamo wako ni upi? Kwa hiyo kama shabiki yangu wa Sports, sambamba kabisa tuko na Sun Sport. Mtazamo wako ni upi? Labda pengine umeona Yanga kufanya sahihi sana kumfukuza kocha Nabi mapema, na kumbuka ni moja kati ya kocha ambao amefanya vizuri, ni moja kati ya kocha ambao amefundisha wanafunzi kwa weledi mkubwa sana, lakini pia katika hatua hapa na pale na akili ambazo alizonazo kuwapa maarifa makubwa kweli kweli. Mtazamo wako ni upi? Niachie katika upande wa comment na mimi nitakuja kuijibu. Mimi naitwa Screen Protector. Usisahau kusubscribe kwa wingi, kushare, kwa like na comment, utakuwa mjanja kila siku. Hii ni Rich Sports, sambamba kabisa tuko na Sun Sports. Hakikisha kwamba umekuwa mdau wangu kuhakikisha kwamba kwa kusubscribe kwa wingi, kwa kushare, kwa kulike, kwa comment, utakuwa mjanja kila siku. Ndivyo ambavyo ninaenda. Usiniache. Hii ni Rich Sports, sambamba kabisa tuko na